Kibonde Maji oye! Maendeleo oye! Kama mnavyojua, nchi yetu tunaelekea miaka 60 ya uhuru wa taifa letu. Nami nimeguswa kwa hili pia naliunganisha pamoja katika kuunga mkono juhudi za wananchi kwa kazi hii ambayo imeasisiwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo sisi viongozi tunakuja tu kujazia nguvu na kuendelea kuwasihi wananchi kwamba viongozi wenu tupo, na nchi yetu kwa miaka yote ambayo tangu imepata uhuru, nchi hii itajengwa na nguvu zetu sisi wenyewe na kwa ushirikiano. Nilichokipenda katika jambo hili, wananchi baada ya kuwa tatizo limetokea la daraja, hawakusubiri kulaumu serikali. Ni kina mama wenyewe wakainuka, wakaamua kututafuta viongozi mbalimbali ili mradi waweze kupata ufumbuzi wa njia ili watoto wakati wa kwenda shule wasipate shida. Na leo nimewaletea hapa, tunayo mifuko 40 ya simenti, lakini pia tutatoa na pesa ya kokoto kama tulivyoahidi. Tunayoyaanza kwa sasa ni njia za awali tu za kuchochea nguvu za wananchi, lakini serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, njia hii ipo katika mpango maalum wa kuingia katika mpango wa ujenzi wa miradi ya DMDP awamu ya pili, na hii ipo katika mikakati. Naamini ikiingia katika mkakati huo mkubwa, basi adha yote itakwisha vizuri. Nia yetu ni moja tu, kuhakikisha tunasaidiana kuunga mkono nguvu za wananchi. Kwa hiyo hili liende sambamba katika pia kusherehekea miaka yetu 60 ya tangu nchi yetu ipate uhuru, na hii wananchi imeasisi, na mimi kiongozi wenu nimekuja kuwaunga mkono, naamini tutafanikiwa.
Asante. Kwa jina naitwa Mariam Saidi Rwanda, ni mkazi wa Goroka B. Ni mwananchi ambaye ni mkereketwa au pia ni muhanga wa kuhusu daraja letu hili la Goroka B na Kibonde Maji. Shida ya kwanza tuliokuwa tunapata kwenye daraja hii, mvua ikinyesha kwanza daraja hili limevunjika. Mara nyingi tunatumia ile madumu katika kuburudhana, tunapata shida sana. Toka daraja hili limevunjika, limehatarisha sana maisha ya watoto wetu na mama wajawazito na wakazi wa huku Goroka B. Lakini pia tunamshukuru sana wadau wa maendeleo ambao viongozi wetu wa serikali na halmashauri, hasa Mheshimiwa Mstahiki Meya ambaye yeye tulipokwenda kumlalamikia swala hili kama wananchi hakunyamaza kimya. Alikuja kutuunga mkono na kutusapoti na hatimaye mpaka leo tumeona mchango wake aliotoa, ambaye toka mwanzo alitugea pesa kidogo kidogo ya kununua nondo na hatimaye leo katuletea mifuko 40 ya simenti.
Naitwa Ntiahela Hasani Lutayaba, ndo mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Goroka B. Kwa kweli mstahiki meya tunamshukuru sana wa manispaa ya Temeke, lakini sambamba amekuwa anaungana na diwani wa kata hii, kata ya Tuangoma, pamoja na mimi mwenyekiti wa mtaa tumekuwa tunashirikiana na kina mama, lakini bado tunaomba wadau wote, kwa kuwa barabara hii ni kiunganishi kikubwa, tunawaomba wadau wazidi kutuunga mkono ili barabara iweze kutengenezwa kuanzia roundabout ya Charambe kupitia kwa Ndunguru kupitia Kibonde Maji mpaka kuja hapa kupita Goroka B kwenda mpaka Masaki, ili barabara iweze kupitika na iweze kuingia kwenye mradi wa DMDP. Na kushukuru sana.